Crazy Rocket now available on PMBet.
Mbele yako ni Khomeini Abubakar, moja ya nyota ambao walikuwepo leo kwenye tamasha la Wape Tabasamu, akijumuika na Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Yeye alikuwa timu Kibwana, timu Kibwana Dick Job, wameibuka na ushindi wa goli 6-2. Tutazungumza naye namna ambavyo ameitazama mechi ya leo, lakini kubwa zaidi kuwa support vijana wenzao. Vipi ndugu?
Safi, namshukuru Mwenyezi Kwema kabisa.
Kwema? Kwanza hongera ni kwa ushindi.
Shukran sana. Tatizo ilikuwa sio ushindi, tatizo ilikuwa ni kwa support, kwanza kwa support ndugu zetu na pia kwa support watoto ambao wanahitaji msaada. Umeona, licha ya vipaji na kila kitu, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu awaongoze katika kheri. Kubwa zaidi tumewasapoti na tulichokipata inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia kwa kidogo tulichokipata inshallah.
Umejisikiaje kuwa sehemu ya wachezaji ambao wameshiriki tukio hili, mchango wako, lakini pia burudani ya soka leo hii?
Nimejisikia faraja sana kwa sababu kuna wachezaji wengi, lakini amenichagua mimi kama rafiki yake nije kumsapoti, na tukio limeanza salama na limeisha salama, hilo tu.
Ushindi wa goli 6 unaozungumziaje? Lakini pia ni burudani, watu walikuwa wakisubiri kwa hamu nani atafungwa nyingi, kwa sababu ubishani ulikuwa mwingi.
Ilikuwa sio challenge sana ya kushindana kwenye mpira, lakini vipaji ndio vimesababisha mpaka tukutane. Mechi ilikuwa nzuri na salama na kila mtu amefurahia na tumepambana, tumepata ushindi, hilo tu zuri. Lakini hata wenzetu wamepambana nao, sema nafasi walizozipata hawajazitumia, ila sisi nafasi walizozipata tumezitumia. Lakini kikubwa ni kutoa burudani kwa wale watu ambao wasiojiweza. Ya hilo tu, kuwaombea kheri, kuwatia moyo na faraja, na wakiamini katika wale watoto ambao wanakuwa nao, ipo siku na wao watakuwa kama kina Jobu, watakuwa kama kina Kibwana, watakuwa kama kina Dube, kina Msuva. Ya hilo.
Pengine una wish siku moja na wewe kuandaa kitu kama hiki, kurudisha kwa jamii, lakini pia kushare na wenzio.
Allahumma amin. Naamini ipo siku, kwa sababu natamani sana hata watu wa Tabora nao, kwa ndo sehemu mama ya naamini nao kule kuna watoto nao, mbona kuna watu ambao hawajiwezi. Nitafurahi sana kama ikifikia hatua siku moja na mimi nikiandaa kitu kama hicho.
Bwana Khomeini, unahusishwa kidogo kuenda Young Africans. Neno lako ni lipi kuhusiana na hili?
Kiukweli hapa tunazungumza mambo ya burudani, lakini mimi ninachojua mimi bado nipo IHEFU ama Singida Big Black Star ya mpaka sasa hivi na mkataba nao. Kwa hiyo lolote litakalotokea ni mpango wa Allah, lakini mpaka sasa hivi nina mkataba na Singida Black Star.
Ofa haijatumwa bado pengine kwa uongozi,
Mimi kiukweli sijui hao kwa sababu na watu ambao wananisimamia wao ndo wanajua hao, lakini kubwa langu mimi ni kucheza mpira tu ya.
ila ikija unaangalia sasa.
Ndio maana nakwambia kila jambo linasimamiwa chini ya usimamizi wangu na wasimamizi wangu nao watamaliza kila kitu. Mimi kubwa ni kucheza tu uwanjani. Ya.
Hata ikija pengine ofa kutoka nje.
Ikija nini? Ikija kila jambo lina kheri yake, umeona? Na hata pale nilipokuwepo ni sehemu salama, umeona? Na ndio maana nimekwambia mimi siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na mkataba wangu ama kuhusiana na mambo yote yanayozungumzwa nje ya mimi. Lakini mimi ninachojua nipo Singida Black Star na inshallah nipo tayari kuendelea kuipigania timu yangu.
Goli la Simon unalizungumzia James Super, ni mchezaji mkubwa anacheza nje, lakini pia alishawahi kucheza kwenye ligi yetu kwa mafanikio.
Goli zuri na amekuja kwa support na ni faraja kuja kwa support. Ni kitu kizuri na amecheza vizuri na amewaonyesha burudani watoto wa Morogoro na wananchi wa Morogoro.
Shukrani sana.
Shukran sana pia.